Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National pale tuna ofisi, na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya, Nakuru pale, na pia tuna ofisi Dar es Salaam. Na leo moja kwa moja ukihitaji dawa yetu au una tatizo lolote, una maradhi yoyote ya kichawi, basi unaweza ukafika ofisini kwangu kokote uliko. Ukiwa ni dawa unahitaji, tunatuma sehemu mbalimbali. Ukiwa uko Uganda, uko Rwanda, uko Burundi, uko Kongo, uko Sudani, uko sehemu yoyote, basi unaweza ukatumia dawa uko Marekani, uko Australia, uko London. Unaweza ukaja tukafanya kazi na dokta. Dokta tunafanya kazi vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana mtu anayetibu ni Mwenyezi Mungu, na unakuja tunafanya kazi. Mungu anatibu. Na dawa hizi tunawafundisheni ili mzitumie zifanye kazi. Sikiliza maajabu ya mpera. Mpera ni dawa nzuri, inatumika katika malazi mbalimbali, kuanzia majani, matawi, yote ni dawa, kila kitu ni dawa. Mfano, majani haya yanatumika kufukuza mapepo mabaya. Unachukua majani haya ya mpera na majani ya mkaratusi, sawa sawa, Majani ya mpera na mkaratusi, sawa, mbaazi, sawa sawa, na mdimu, sawa sawa, na mwembe, unachanganya kwa pamoja, fukiza mtu mwenye mashetani nyungu na mavi ya punda uweke humo ndani. Utakuja kuniambia mapepo yatapotea moja kwa moja kabisa. Utakuwa unamvusha au unayachoma, basi yataondosha vile vitendo viko katika mwili wake. Hayo ni mazuri sana. Na pia jambo lingine unaweza ukatumia katika matatizo, unasikia kuharisha sana, njoo utumie unga wake, tumia kunywa, basi hiyo kuharisha itapotea. Na kama pia umeibiwa na wezi, chukua majani yake na miti yake, pango ulipoibiwa, alafu choma kwa manuizi kwamba aliyeiba anataka awe hivi na hivi na hivi. Basi majani yake na miti, yani utachukua hizi miti utakata vipande vidogo hata vitano, utaweka chini pale, alafu utatengeneza chungu, alafu utatengeneza chungu, alafu utatia majani haya, alafu utatia na vipande humo ndani kwenye hicho chungu, washa moto mkali, alafu anza kunuia aliyeiba nataka awe hivi na hivi na hivi. Utaona maajabu mazito.